Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kituo cha upigaji kura ambacho kipo shule ya msingi Naliendele kinachopatikana kwenye kata ya Naliendele, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, kwa niaba ya wapiga kura wa mtaa wa Pwani B ambao wanapatikana kwenye kata hii. Na kata hii kwenye mtaa huu wa Pwani B, mgombea ambaye tulishawahi kuzungumza naye ni Bi Sofia Nanyembe ambaye anagombea nafasi hiyo ya uwenyekiti. Ni mwanamke ambaye amejitokeza, lakini kama unakumbuka tulikwambia kwamba mwanamke huyu amewapiga chini karibia wanaume 7 ambao waligombea katika kura za maoni, lakini yeye akapita na jina lake likarudi, na sasa wananchi wamekuja kupiga kura kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao wanawahitaji. Sasa tumezungumza nao hapa, wananchi wakituambia kwa nafasi yao wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na mgombea wao, lakini nini ambacho mgombea mwenyewe pia anazungumza. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kuweza kujua kile ambacho kinaenda kutokea. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mrs. Mapua. Au jina langu la nani?
Kamili.
Jina kamili Rose Ludwig na Ngomo.
Kuja kupiga kura.
Kupiga kura, ninachagua mtu ambaye ataniletea maendeleo. Nichagua mwanamke mwenzangu.
Kwa nini unamchagua yeye?
Ninachagua yeye.
Kwa sababu gani unamchagua yeye?
Nachagua yeye kwanza ni msomi, anajua maendeleo, atatuinua wanawake wenzake.
Na mara ya kwanza anagombea, si ndio?
Ndio mara ya kwanza anagombea.
Kwa nini una imani naye kwamba atafanya vizuri?
Na imani naye atatupa maendeleo wanawake wenzake kama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke na maendeleo.
Kwa mna imani naye? Mwanamke na yeye. Okay.
Naitwa Balia Muhammad Mnape, mkazi wa Pwani B.
Tayari ushapiga kura.
Nishapiga kura. Nimekuja mchague mwanamke mwenzetu kwa vile tunajiamini na tutapambana naye na atatupambania. Kwa kujiamini kote.
Mna imani naye.
Na imani naye.
Kabla ya kugombea nafasi hii alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mwalimu.
Kwa hiyo amestaafu.
Alikuwa mwalimu amestaafu.
Kwa hiyo uwezo wake mnaupima kupitia kwenye ualimu.
Uwezo wake tumepima kutokana kwenye ualimu wake.
Sawa, nikushukuru sana.
Na tunampenda sana
Lakini wanawake na wanaume ni watu gani wamejitokeza zaidi?
wanawake.
Ndio wengi.
Kwa jina langu naitwa Mohamed Hussein Makumbuli, ni mkazi wa Naliendele, mtaa wa Pwani B.
Nakuja kupiga kura hapa.
Leo nimekuja kupiga kura hapa leo. Watu waliojaa hapa ni akina mama, vijana wako wachache sana mpaka na wazee. Kwa hiyo hii nasema kwamba hii ni nafasi mojawapo kwa upande wa akina mama.
Kwa hiyo kama mwanaume una imani gani na huyu mwanamke Bi Nanyembe ambaye anagombea hapa?
Huyu imani nayo kwa sababu kwanza alikuwa mwalimu. Na mtu akiwa mwalimu ina maana kwamba anafundisha wanafunzi na wanafunzi wanaelewa. Na hata kama uko raiani lazima chochote atakachozungumza watu watamuelewa. Tofauti na mtu mwingine ambaye hakupitia kwenye uongozi wa aina yoyote ule.
Jina langu naitwa Sofia Saidi Nanyembe. Ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Pwani B.
Naona leo mama mambo yamekuwakia kwako, kila mmoja ni wewe.
Namshukuru Mungu, hata na mimi mwenyewe hizo hamasa nimeshazipokea muda mrefu, na ninajidai kabisa, ninajivunia kwamba wananchi ninao.
Ni mwaka wako wa kwanza unaingia kwenye siasa kwenye nafasi hii. Nini kinakupa majibu kwamba unaweza ukashinda leo?
Kinachonipa majibu ni kutokana na kauli za wananchi. Wanachama walio wengi basi ni Nanyembe, Nanyembe, Nanyembe tu. Ndio.
Ni kwa sababu mgombea wa awali alikuwa na muda mrefu wa uongozi kufika karibia miaka 40 hiyo, ama ni nini hasa?
Kingine ni kuniamini. Wananchi imetokea wameniamini kwa sababu wananitambua utendaji wangu nikiwa mwalimu, nimeshirikiana nao muda mrefu sana. Kwa hiyo naona mazuri wameyaona, kwa maana hiyo wanahitaji mazuri yale niyaendeleze kupitia wao sasa.
Hali ya mwitikio ikoje?
Hali ya mwitikio ni mzuri sana.
Pengine mara baada ya uchaguzi huu kama matokeo yatakuja tofauti na kile ambacho unakiamini, umejiandaje kupokea?
Nimejiandaa kupokea kwa sababu ni kawaida katika ushindani lazima kuna kushinda na kushindwa.
Kuna vyama vingapi?
Kuna vyama viwili, ndio. Kuna ACT Wazalendo na CCM.
Na ACT Wazalendo amesimama mwanaume.
Amesimama mwanaume, ndio.
Mtazamaji wa Faida Online TV, ni Mama Sofia Nanyembe huyo tumezungumza naye katika siku hii ya leo akielezea matarajio yake kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mtaa huu wa Pwani B kwenye kata hii ya Naliendele, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Vyama viwili CCM na ACT Wazalendo, anasema tayari ameshakuwa mshindi. Tusubiri jioni matokeo yatakuwaje. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.